Hujambo na karibu katika kipindi cha Medicounter, kipindi kinachokupa fursa kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama kawaida, utakuwa nami Dafrosa Prosper kupitia kipindi hiki. Fuatana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Karibu sana. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa vipele vidogo vidogo ambavyo vinawatokea wakina kaka, hasa upande huu wa nyuma ya kichwa. Kwa kitaalamu unaitwa acne keloidalis nuchae. Tutakuwa naye daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi pamoja na ya zinaa, Dr. Andrew Foy kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, kuja kutuambia nini chanzo cha vipele hivyo, lakini pia utajuaje ya kuwa una tatizo hilo, matibabu yake, lakini pia ufanye nini ili kuweza kuepuka vipele hivyo. Fuatana naye basi uweze kujua mengi kuhusiana na mada yetu ya siku hii ya leo ya vipele hivi vya acne keloidalis nuchae.
Kuna vipele ambavyo tumekuwa tukiviona siku za hivi karibuni kama vikiongezeka na watu wengi wanakuwa navyo na hasa wanaume. Ni vivimbe ama ni vipele ambavyo vinakuwa nyuma ya kichwa, katika eneo la kabla ya shingo pale nywele zinakoishia. Vinaitwa kitaalam acne keloidalis nuchae. Vipele hivi vinakuwa vinasababishwa na sababu mbalimbali kama nilivyosema hapo awali. Kwanza kabisa ni aina ya nywele zetu za Kiafrika. Nywele zetu za Kiafrika tunasema ni curly hairs, ni nywele zilizojisokota au kwa lugha ya mtaani wanasema kipilipili. Hata wanawake mnaona nyinyi mnakuwa na nywele refu, lakini asili yenu sio nywele ndefu. Nywele zenu ni mpaka kuziweka relaxer na dawa fulani fulani ili ziweze kuwa laini. Lakini nywele asili za Kiafrika ni nywele ambazo ni fupi na ni nywele za kujisokota sokota, curly hairs. Sasa sababu ya kwanza ni hiyo kwamba aina ya nywele. Lakini pia unyoaji, staili mbalimbali za kushevu, za kwenda saluni na kutengeneza nywele. Lakini sababu nyingine ni maambukizi, infections. Unaweza kupata maambukizi ya aina fulani ya bakteria, hasa hao wanajulikana kama Staphylococcus aureus, kule kwenye vinyweleo vinakootea, na mwishowe ikapelekea kupata vivimbe vya namna hii. Nywele inapoota, unapokwenda saluni ama unaponyoa nywele zako, unapokata nywele zinapoota kutoka chini ya ngozi kuja juu, zikifika juu zinajisokota kwa sababu ni asili yake. Sasa endapo mtu amekwenda saluni akanyolewa ule mtindo tunaosema low cut, ambao sisi wanaume wengi tunapenda kunyoa hivyo na kukwangua kwangua pembeni huku, kinyozi anapitisha mashine anakwangua kwangua, au hasa ukatumia wembe, reza, wembe haswa ukanyoa kama kipara ama nywele za chini, basi nywele zinapoota kwa kuwa zimekatwa fupi au chini sana, zinajisokota, na katika kujisokota kwake zinachoma tena nje, zinachoma tena ndani ya ngozi, kwa sababu kwa kuwa unywele ulishatoka ndani ya ngozi ukaja nje, unapokali ukichoma tena, kwa kuwa ulikatwa sana mfupi, basi mwili unautambua kama foreign body, kama adui, kama unavyochomwa na miba. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mwili unapeleka chembe chembe zinaitwa inflammatory cells kama askari vile kwenda kupambana na yule adui. Sasa katika wale askari wanaopelekwa ndio ambao wanaleta kile kipele ambacho unaona kinawasha, na matokeo yake sasa, kwa sababu wewe unashika huku unashika kule, unajikuna, unaingiza infections mbalimbali za bakteria, za fungus na wadudu mbalimbali. Matokeo yake yale maambukizi ya wale wadudu wa bakteria na fungus, kunatokea sasa kitu kama usaha, na vinakuwa sasa ni vipele vyenye usaha ambavyo jina lake vinaitwa folliculitis kitaalam. Folliculitis ni maambukizi ama ni infection kwenye hair follicle, kule nywele zinakootea. Sasa Vile vipele vinavyoota hapo, kwa maana ya vinapata infection, wewe unavishika, vinawasha, unavikuna, vinachubuka. Vikichubuka na viko viwili vitatu vinne, vinafanya kitu kama vidonda. Vikifanya kama vidonda, vile vidonda sasa inabidi uende hospitali ama vipone, vinapona. Vikipona vinaacha makovu. Na kwa kuwa hili ni zoezi la mara kwa mara, utanyoa leo, baada ya wiki mbili utanyoa tena, baada ya mwezi utanyoa tena. Linakuwa ni ongoing process, ni kitu kinachokuwa na uendelevu. Kwa hiyo kunatokea nywele kuota, kipele, infection, unawashwa, una introduce hao bacteria, maana infection hiyo, na baadaye sasa vinaongezeka, vinaongezeka, vinapandiana, na kwa kuwa kule kule vinakokuwa vinatokea, nywele bado zinaendelea kuota huko na kutengeneza mazingira ya kupata maambukizi zaidi, yani infection zaidi ya bakteria. Basi mwisho wa siku vile vipele vinabadilika, vinatengeneza kitu kinachoitwa keloid. Sio vipele tena, vinakuwa kama ni vinyama, vinundu. Ukivishika hivi utaona mbona kama nina vinundunundu hivi, vivimbe vivimbe kwenye kisogo changu. Sasa vile vivimbe ama hivyo vinundu ambavyo ni keloid huwa vina tabia ya kuwasha. Na ukumbuke nimesema hiki kitu ni ongoing, ni kitu kinaendelea, kwa maana ya kwamba wewe huachii hapo kunyoa, ni kwamba unaendelea. Kwa hiyo unaendelea ku propagate, kuendelea kuzalisha vipele vingine ambavyo ni folliculitis, unaendelea kupata folliculitis na ambavyo vinabadilika vinakuwa vidonda, na baadaye vinapona vinaacha vivimbe, na baadaye vinaendelea kukua na vile vivimbe vinawasha. Mwisho wa siku unapata uvimbe mkubwa, vina coalesce, vinaungana vile vivimbe vivimbe vidogo vidogo vinaungana, vina coalesce, alafu vinafanya linyama hivi ama livimbe likubwa ambalo ndio tunaliita acne keloidalis nuchae. Sababu ya pili tumesema ni infection, maambukizi, yani bakteria. Mtu anaweza asiende hata salon kunyoa. Na wapata wagonjwa wengi hapa Muhimbili, huko Aga Khan nikienda baada ya muda wangu wa kazi wa serikali, wanakuja wagonjwa wengi, anakueleza mimi sijanyoa, na wala haviko hapa shingoni, lakini viko kichwani huku, vinatokea sehemu mbalimbali za kichwa bila hata kunyoa. Hivyo vinaitwa folliculitis inayosababishwa na bacteria infection. Inawezekana katika huko unakonyoa nyoa, either mashine haikuwa treated vizuri ama la, kuna watu wanatengeneza, wanaweka rangi, hizi rangi dyes, paint kwenye nywele, mvi zinaanza kutoka toka kama hizi zangu, hutaki kuziona, ukubali umri umeshasogea 40 na kwenda mbele, unataka kuweka nini? Rangi. Ukiweka rangi au kitu chochote ambacho sio cha kawaida katika nywele zako, zinakwenda zile rangi kwenye ngozi yako, zinafanya irritation. Irritation kwa lugha ya Kiswahili ni kama vile kusumbua sumbua hivi ule utaratibu wa maisha ya kawaida ya nywele kwenye ngozi. Ukisumbuliwa utaratibu huo, unatengeneza mazingira mazuri kwa bakteria ambao hao bakteria wako hapa kichwani. Kuna bakteria ambao tunaishi nao kama rafiki, wanaitwa ni skin colonizing normal flora. Bakteria wanaweza kuwa ni bakteria, wanaweza kuwa ni fungus, wako kwenye ngozi zetu. Hata ukinawa hivi ukaenda ukatia mikono yako kwenye kitu kinachoitwa agar media ikagrow, ukaenda ukaweka kwenye maeneo husika, ukaruhusu ikalala 24 hours, 72 hours, utaona wameota bakteria. Hata ukinawaje wanaota, lakini maana yake bado wako kwenye ngozi. Kwa hiyo kuna wadudu rafiki ambao ni bakteria na fungus tunaishi nao. Sasa hao wako pia kichwani humu. Unapo disturb, unapovuruga ule utaratibu wao wa kuishi, kwa wewe kuweka rangi, kwa wewe kupaka vitu ambavyo haviko safi kichwani kwako, mwisho wake unapata infection. Kwa maana wale bakteria wanabadilika kutoka kuwa rafiki, wanaleta maambukizi, na maambukizi hayo yanatokea kule nywele inakootea, na sasa inapeleka utaratibu ule ule, ni ongoing process. Vinawasha, Vinatoa usaha, vinapona, vinaeneza kakovu, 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 kakovu. Kuna watu wanapata hiyo unaiona hapa inaitwa acne keloidalis nuchae, inatokea kichwa kizima, inaitwa folliculitis decalvans. Folliculitis decalvans. Hiki kichwa chote kinaota manundunundu ama vivimbevimbe ama linyama hapa linaloota hapa kisogoni linaota kote, inaitwa folliculitis decalvans. Ni kutokana na hivyo vitu ambavyo una apply kwenye kichwa chako. Lazima kuwa careful. Saluni unazokwenda, usafi wake, mashine zinazotumika, lazima kuwa mafuta yenyewe unayopaka, rangi hizi tunazoweka kwenye kichwa, lazima uangalie quality ya hiyo rangi, standard yake, expiry date na vitu kama hivyo, kwa sababu vinaweza vikawa moja kati ya sababu ya kuleta vitu kama hivyo. Watu wanaovaa helmet kama walioko kwenye viwanda, kwenye ujenzi, madereva wa pikipiki hawa bodaboda, kofia ngumu zinakuwa mara nyingi unakata low, umekata nywele zako fupi chini, unavaa lile kofia ni lizito, linakandamiza nywele zinapokuwa zinaota. Kwa hiyo nywele hazioti kwa utaratibu wake, na lile joto linalokuwa ndani na kubadilika kwa mazingira. Nywele ni kama shamba, lazima zitunzwe, lazima zipewe nafasi yake, zikue vizuri kama unavyokuza mimea yako. Sasa kama utazuia utaratibu ile kwa kawaida, natural process ya kawaida ya hair growth na ustawi wake, matokeo yake yanaweza kufikia. Kwa hiyo sababu hiyo ya ukataji wa nywele ni muhimu tujue, na ndio maana tunawashauri wagonjwa hawa ambao wanafika kwetu wakiwa na tatizo hilo waanze kupunguza ukataji wa nywele fupi. Na tatizo hili tunaloliongea la vivimbe kuota hapa halina tofauti sana na lile tatizo wanalopata kwenye ndevu wanaume wengi ambao zinaitwa ni shave bumps. Ni the same process, ni namna hiyo hiyo vinatokea. Mzee anapenda anyoe, akishika hapa asikie pako palaini kabisa kama uso, hapana hata kinywele kimoja. Kwa matokeo yake kila wakati nywele inakuwa constantly irritated, irritated, na matokeo yake inatokeza vipele kwa sababu ya asili pia ya nywele zetu za Kiafrika. Dalili ziko mbili tatu hivi au tuseme. Kwanza utaanza kuona miwasho. Dalili ya kwanza kabisa, unapotoka saluni unaanza kusikia miwasho, unakuna kuna. Baada ya siku mbili tatu utaona kipele. Na kama utaweza kuwa na mwenzi au rafiki au ndugu akatizama, baada ya siku zingine mbili kile kipele kitabadilika, kitakuwa kama vile kinajiusaha, kina kiusaha hivi. Na wewe utakapokipasua kitatoa damu kidogo na ule usaha utatoka na kitapona, na ndio kinatengeneza nini? Kakovu. Hako kakovu ndio kanaendelea sasa kukua, na baadaye vipele vingine vinatokea vingi sasa kadri unavyoendelea kwenda salon na kushevu, na baadaye vinaungana, vinatengeneza kitu cha namna hii. Kama wewe ni mpenzi wa kukata nywele chini sana na ukaanza kuona dalili za vipele vya aina hiyo, tunakushauri uanze kupunguza ama uanze kuepuka low cut. Uruhusu nywele zako ziwe ndefu, ziwe safi. Hiyo ni pale unapoanza kuona dalili ya hiyo. Na hili tatizo unajua haliwapati watoto, inaanza kupata watu wazima, hasa wanaume wa kuanzia miaka 30. Na sababu zinaweza zikaambatana na nywele kukomaa, nywele zinakuwa ni ngumu, pamoja na hormones mbalimbali ambazo zimeshatoka na umeshatoka kwenye ile hali ya utoto mpaka kuja kwenye utu uzima. Kwa hiyo kikubwa katika tiba ni wewe kugundua kwamba unapata vipele na kuanza kuepuka ukataji wa nywele fupi. Moja. Lakini mbili, kama vipele vimekwisha kuja, vipo, unafanyaje? Lazima uende kwa daktari. Tumesema hii ni infection na ni chronic, ni maambukizi ambayo ni chronic. Lazima kwanza upate antibiotic. Kuna dawa maalum ambazo zinaitwa antibiotic ambazo utapewa. Na hizo antibiotic ukipewa Zitakuwezesha wewe kuua wale bakteria ambao wamesha infect hair follicle. Tutakupa antibiotic ya kumeza, tutakupa na antibiotic ya kupaka. Lakini pia tutakupa dawa ambayo inaitwa steroid ambayo ni anti-inflammatory kwa ajili ya kupunguza vivimbe vile. Tutakupatia pia. Madaktari wenzangu wengine wanaweza kukupa steroid ya kumeza, wengine wanaweza kukupa steroid ya kupaka. Ni chaguo la daktari na namna anavyoona ugonjwa uko kiasi gani. Kwa hiyo lazima approach iwe hiyo. Kama mgonjwa anakuja kwa mara ya kwanza, wewe ni daktari ama ni mtaalamu wa afya, unaona ndio dalili za mwanzo, unamshauri bwana, ukataji wako wa nywele badilisha. Lakini kama anakuja tayari vipele vipo vingi, unampa hizo dawa, antibiotic ya kumeza, antibiotic ya kupaka na steroid kwa ajili ya kupunguza miwasho na vivimbe vyenyewe. Lakini tatu, njia ya mwisho ni pale livimbe limekwisha kuwa likubwa, halitasikia antibiotic, halitasikia dawa ya kumeza, halitasikia chochote. Basi hapo tunashirikiana na wenzetu upande wa upasuaji. Lakini pia kuna njia nyingine. Kama upasuaji unaona ni mbali sana, labda mgonjwa hajaridhia na nini, tunaweza tukachanganya njia mbili: njia ya sindano pamoja na kitu kinachoitwa cryotherapy. Cryotherapy ni kutumia gesi ya maji inayoitwa liquid nitrogen yenye minus 196 freezing point. Tunakupulizia pale, tuna freeze, tunagandisha vile vivimbe vyote kwa muda wa sekunde kama 15 mpaka 30. Tunarudia mara mbili au tatu, halafu tunaruhusu pale niliko kufreeze papoe, halafu nianze kuchoma sasa sindano. Na hiyo tiba hiyo pia inapatikana Muhimbili, ni tiba ya sessions, inakwenda kwa session. Tunafanya session ya kwanza, tunakupa mwezi mmoja, ya pili tunakupa mwezi mmoja, hivyo hivyo kadri siku zinavyokwenda. Lakini bado uko na risk, una risk ya kuendelea kupata vipele. Hii ukumbuke tunatibu hivyo ambavyo tunavyoviona, lakini bado una risk, una hatari ya kuendelea endapo utaendelea na utaratibu wako wa low cut. Wa low cut na kunyoa nywele zako chini chini pamoja na kuendelea kupata hizo infections. Kwa kiujumla, labda kusema ni tatizo gumu. Ni tatizo gumu kwa maana ya kwamba ni changamoto, challenges kwa dermatologist, kwa madaktari wa ngozi, sio hapa Tanzania, dunia nzima, hata Amerika ikiwepo, ambao ndio tunajivunia wenye teknoloji kubwa, hata na Ulaya. Ni changamoto kubwa kwenye idara ya tiba ya ngozi, kwa sababu ukumbuke hata hivyo vipele vinapokuwa umevidhibiti hivi, vingine vinaweza vikawa vinaendelea kutokea endapo mgonjwa hatafuata taratibu za kuacha low cut. Lakini hata usikivu wake wa tiba nao pia ni mgumu. Kwa is a challenge katika dermatologic treatments tunazotoa sisi.
Wapo watu ambao hudhani vipele hivi baada ya muda fulani vinaweza kusababisha saratani. Sasa daktari atuambie, kuna uhusiano wowote kati ya vipele hivi na ugonjwa wa saratani?
Unapata wagonjwa wengi kila pahali wakija na hofu kubwa kwamba hiyo ni saratani. Ugonjwa huu sio saratani, sio kansa, hauwezi kubadilika kuwa kansa na haitokaa itokee ubadilike uwe kansa, kwa sababu asili yake sio ile asili ya kuleta saratani. Hapana, kitu kinachoweza kikaambukiza sio vile vivimbe, ila Endapo mashine itatumika alafu wewe una vipele hivyo na vipele vile vina usaha usaha, kwa maana ya unabeba bakteria na hujaisafisha mashine yako vizuri, unaweza ukamsambazia mtu mwingine bakteria, na wala sio vile vipele, ni wale bakteria unaowachota kwenye vile vipele. Lakini sio ugonjwa ambao mtu anao ukilala nao kesho asubuhi unaamka nao. Hapana.
Kikubwa cha kuzingatia hapa ni kwa kuangalia nini hasa ambacho unaweka katika kichwa chako, usafi wa hali ya juu sehemu za kichwani, lakini pia hata mazingira ya saluni ambayo unakwenda kukata nywele zako. Kuacha dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu ni Dafrosa Prosper, naenda kuangalia mambo mbalimbali yanayoendelea hapa kuhusu Azam 2 ya Azam TV, burudani kwa wote.
Ni muhimu kufahamu kuwa maelezo yako kwa daktari yanachangia mpaka asilimia 75 ya daktari kuweza kugundua tatizo linalokukabili. Asilimia 25 iliyobaki ni ya daktari kukufanyia uchunguzi wa mwili kwa mikono yake na vipimo vya maabara. Hii ina maana kwamba historia anayoipata daktari kutoka kwako ina mchango mkubwa sana katika kumwelekeza daktari kwenye tatizo sahihi linalokusumbua. Kufahamu aina ya ugonjwa unaoumwa, yani diagnosis, ni kazi ya daktari. Unachotakiwa kufanya ni kuelezea dalili zako. Epuka kutumia maneno ambayo yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja kwa watu tofauti. Mfano, daktari, nina homa tangu juzi. Ni vyema ukajieleza kwa kutumia maneno ya moja kwa moja na kwa kutaja dalili zote ulizonazo moja baada ya nyingine. Huna sababu yoyote ya kumdanganya daktari au kumficha kitu daktari kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kumdanganya daktari kutapelekea daktari kushindwa kubaini tatizo lako au hata kumpelekea kukosea ugonjwa unaokusumbua, kwa sababu kama tulivyoona awali, daktari anategemea maelezo yako kwa asilimia 75 kuweza kugundua tatizo lako. Pili, hicho unachoogopa kumwambia kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kuwa umeshawahi kukisikia ama kukiona, na haitakuwa mara ya kwanza yeye kusikia ama kuona hicho kitu, hivyo huna sababu ya kuogopa. Tatu, na kuhakikishia kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa asilimia 99.9 kuwa daktari atasahau sura yako mara tu baada ya wewe kutoka nje ya chumba chake. Kama tatizo ulilonalo ni la muda mrefu na uliwahi kwenda hospitali na ukapewa dawa, ni vyema ukaenda na dawa hizo pale unapokwenda tena kwa daktari kwa tatizo hilo, au angalau ukabeba kikopo ambacho kilikuwa na dawa hizo. Daktari akimaliza kukuhudumia na kukuambia nenda maabara, kwa mfano, unatakiwa umuulize kwa utaratibu kuwa je, daktari anadhani una ugonjwa upi na amekuandikia vipimo gani? Na pia hata ukirudi kwa daktari na majibu ya vipimo vyako, ni vyema ukamuuliza majibu yanasemaje na yanamaanisha nini. Vile vile kwa dawa atakazokuandikia. Daktari ambaye anajua anachokifanya hatapata shida kabisa kukuelekeza yote hayo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umepata matibabu sahihi kwa ugonjwa sahihi.